Ni wapi nitachagua, ila ngoja nichukue hii hapa.
Yeah.
Usijali kuhusu mimi baba, tukipatana tukikosa tunalala, unajua si unajua ninavyokupenda baby, lakini siwezi nikajisifia kusema kuwa najua sana kumshinda Zuu, Dogo Zuu ano, hapana. Kila mtu anajua kivyake, unajua kila mtu ana staili yake, pigo zake, ladha yake.
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.
Ya Abedi TV, jicho la nyumbani, kwa majina naitwa Sister Glory. Nyuma kamera kuna mzee Baba the King Shebe. Ya usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV yetu ili kupata vitu vizuri. Ya leo nipo maeneo ya shuleni hapa na dada mzuri kambini, sijawahi kuona dada mzuri kama huyu jamani. Ha, huyu dada anavutia, mwenyewe nishaanza kumtamani na bado sijasikia hata jina lake. Ya, ni hatari kabisa dada, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyoka Girl.
Nani?
Nyoka Girl.
Ah, dada huyo yuko na jina nzuri, anaitwa Nyoka Girl. Ya, hapo vizuri sana. Umeolewa?
Amna, sijaolewa.
Sababu?
Nafanya kazi.
Yaani kazi ndio inasababisha usiolewe?
Ndio, siwezi nika huku naolewa afu huku nafanya kazi, itanishinda.
Haiwezi kakushinda, si ni maamuzi tu.
Ndio, ni maamuzi, lakini sijawa na uamuzi huo kwa sasa.
Ya, upo vizuri. Upo vizuri sana dadangu. Ya, we ni msanii kabisa. Na gisi ninavyokuona. Mimi mwenyewe natamani tamani.
Dadangu.
Yaani natamani sana ya.
Ah, wapi?
Uko kwenye kundi gani? Umo kambini.
Kundi hilo ni special sana kwangu, lakini kulitaja kwa hapa no, siwezi.
Hawezi ukaitaja kwa sababu?
Siwezi, kuna sababu ya.
Kuna sababu au mnatuandalia vitu vizuri mbeleni?
Yes.
Ah, mpo vizuri hivi.
Mbeleni kuna kitu kizuri sana.
Mpo vizuri kabisa. Hivi ushawahi kutoa nyimbo ngapi?
Nyimbo ni nyingi sana dadangu.
Mpaka unashindwa hata kuhesabu. Ah, upo vizuri.
Yes, nikianza kukuhesabilia hapa nao ni nyimbo nyingi tu.
Unaweza kutuimbia hata kidogo tusikie. Najua mwimbaji ni sehemu yoyote mwimbaji anabidi aimbe watu wamsikie jamani. Tusaidie hata kidogo tu.
Jamani.
Au ni ngumu?
Ah, no, sio ngumu, lakini sio unajua natoka studio nini sauti na kera kera. Ila poa nitajaribu.
Jaribu tusikie jamani.
Ila ikikera watu mnielewe, yes.
Ah, sio mbaya. Yeah.
Yaani nyimbo nyingi.
Imba tu ambayo imekuja tu.
Naangalia hapa ni wapi nitaanzia, yani ni wapi nitachagua, ila ngoja nichukue hii hapa.
Yeah.
Usijali kuhusu mimi baba, tukipatana tukikosa tunalala, unajua si unajua ninavyokupenda baby, ila tambua tambua siwezi kutenga baby, kwako sina pressure pressure wala wasiwasi, no stress, mi nishapenda penda na usiwe na wasi kwangu mpenzi. Oh, jamani naishia hapo.
Ah, ya jamani. Wandugu wa Abedi TV, jicho la nyumbani, dada huyu yupo vizuri sana. Yaani anaimba live. Sasa yupo studio ni hatari, yaani ni unyama mwingi sana. Ah, dada yupo vizuri sana. Yaani wewe ni mkali hapa kambini, sijawahi kuona dada mzuri kama wewe tena kuimba. Unaimba vizuri. Unamzidi hata Dogo Zuu. Unaonaje? Kwanza Dogo Zuu ana shape lakini wewe gisi ninavyokuona upo vizuri sana dadangu. Hongera, hongera zako dadangu.
Asante. Lakini
Lakini tuambie
Oh, basi tuishie basi, tukaushe.
au tukaushie tu. Ja, upo vizuri sana, unaweza tuambiaje? Kwa maana humu kambini utanisha wabinti wengi wanafanya kazi ya usanii lakini nyumbani kwao warizii, ila kwani wanarizia?
Ndiyo wanarizia, lakini siwezi nikasema ndo wanarizia kwa asilimia zote. Unajua hizi kazi, hii kazi ya sanaa ya mziki, sanaa ya maigizo, sanaa yoyote ile. Sisi vijana tunapenda kujiingiza, lakini wazazi hichi kitu hawakisapoti kihivyo, kwa sababu kwa wasanii ambao wameshatutangulia wa kike wa kiume wamejivuruga sana kwenye hizi kazi zetu, kiasi kwamba hata wazazi kwa sasa hivi hawatuamini tena.
Yeah, ni kweli.
Yes, na wanaona kama sisi, mfano kwa sisi wanawake, yani wanaona tukiingia kwenye masuala kama na haya ya sanaa ya muziki, maigizo, nini, densi, tunaenda kufanya umalaya, kwa sababu wajikuta wengine wakiingia mimba tayari, wengine kuolewa, wengine sijui wanakuwa wanajitupa nani picha za uchi.
Yeah.
Sometimes hiyo haileti picha nzuri kwa wazazi, kwenye jamii pia.
Yeah.
Na msanii ni kioo cha jamii. Sasa kama wewe ni kioo cha jamii, unakuwa unafanya mambo ambayo hayaeleweki. Sometimes wazazi hicho kitu hawasapoti, japo tu wanasapoti hivyo hivyo, wanajua ni mchezo ambao vijana sasa hivi wanapenda watoto wetu, so hatuwezi tukawakataza kwa vitu ambavyo wanavipenda. Lakini kwa wazazi kuna ambao wanaamini na wanaridhia, na kuna wengine ndio hivyo tu wanakubali shingo upande.
Hawarizii kabisa.
Yes, naweza nikasema hivyo.
Sasa inakuwa sababu ipi we binti ambayo haujaolewa tena wazazi wako wanakubalia tena uende mambo kama ya hayo, unachanaga kwenu ti naenda kwenye kufanya zoezi ya kutoa nyimbo, ila unaenda kwa mambo mengine. Si unaona kama hiyo jambo haipendezi kabisa?
Yes, ni kweli.
Haipendezi. Kwa unaweza ukawashauria wewe ambao vijana ambao wanatoa nyimbo, unaweza ukawashauri aje?
Kitu ambacho mi naweza nikawashauri, waachaneni na hayo mambo, kwa sababu ukiamua kuingia kwenye sanaa ya mziki, igizo, densa, yoyote ile, hebu jitahidi kuifanyia kazi hiyo kazi yako, au kuisimamia ipasavyo, au kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya kwenye kazi yako. Hivi nimeamua kuingia kwenye mziki, acha nifanye mziki. Hivi nimeamua kuolewa, niishi kwenye ndoa yangu, ishi kwenye ndoa yako. Lakini utakuta wengine vijana wanaingia hawana malengo.
Ni kweli kabisa.
Yes, unaingia kwenye mziki, huna malengo yoyote kwenye mziki. Unaingia kwenye sanaa ya maigizo, huna malengo yoyote ile. Kuna wengine wanaingia kuuza sura.
Ya, ni kweli kabisa.
Kuna wengine wanaingia kuja tu kuwaharibia wenzao kazi. Kuna wengine wanakuja kutafuta mabibi, mabwana. Kuna wengine wanakuja kutafuta sura, wanauza sura.
Ya, ni kweli.
Kuna wengine sijui nini wanatafuta uzuri tu, so inakuwa hivyo hivyo. Yes, inakuwa hivyo hivyo.
Kwa wewe unakuja kutafuta kabisa kitu ambacho
Mimi nina ndoto na muziki.
kwa ulianza kufanya kazi ya muziki mwaka gani?
Yes. Nimeanza kufanya kazi ya muziki mwaka wa 2023. Yes.
Na hivi ni mwaka wa 2025. Ah, upo vizuri sana. Hongera sana.
Asante.
Mbona sijawahi kuona unapiga kolabo na Dogo Zuu? Tatizo inakuwa ni nini?
Sio kwamba haiwezekani, inawezekana.
Ila sasa
Ano ni uamuzi tu wa mtu.
ni uamuzi wa mtu.
Yes, ukitaka kuamua kufanya kolabo na mtu utaamua tu. Yes, na muda ukifika kolabo mtaiona. Yes, kolabo mtaiona.
Yaani tunatamani sana tuone kolabo yako wewe na Dogo Zuu.
Kwa hilo tu sio mbaya, mi huwa nipo tayari. Yes, nipo tayari, yani hata kwa sasa hivi nipo tayari.
Upo tayari kabisa?
Kwa sababu mi nafanya kazi na hii ni kazi. So siwezi nikaogopa. Yes, siwezi nikamuogopa mtu eti labda ni nani. No, hapana.
Labda na sauti nzuri kukuzidi. Ila nasikia upo vizuri kabisa. Yaani uko mitaani wanasema sana jina lako wanahitaja sana. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa natamani kwa sababu dada yaani nitamuona lini? Unaona? Upo vizuri sana dada yangu, hongera zako kabisa.
Asante dada yangu, lakini siwezi nikajisifia kusema kuwa najua sana kumshinda Zuu, Dogo Zuu ano, hapana.
Yeah.
Kila mtu anajua kivyake. Unajua kila mtu ana staili yake, pigo zake, ladha yake, sauti nini, ndo kama hivyo yani. So siwezi nikasema yeye ananizidi au mimi namzidi, kwa sababu hatujawahi kuimba kolabo na tukafanya zoezi kwa pamoja tukafanya nini, ano, hapana. So kila mtu anajiamini kivyake, kama mimi najiamini kivyangu. Yes.
Yeah, upo vizuri sana. Upo vizuri sana na hongera zako. Yaani gisi ulivyo.
Asante
Hata pigo zako ambao umevaa, sijui zimetoka China, sijui zimetoka Dubai.
dada.
Kwanza hiyo begi ambayo unayo hiyo.
Yeah.
Hata sioni kama Dogo Zuu anayo hii begi.
We dadangu, mbona no, begi kawaida, begi kawaida sana dada.
Hii begi. Sidhani hata kama Dogo Zuu anayo. Simu tu ambayo unayo. Ni hatari sana, hongera zako. Kwa hiyo unaweza kuambiaje washabiki zako ambao wanakutazama, unaweza kuambiaje?
Kwa washabiki zangu ambao wananitazama kwa sasa hivi, naweza nikasema asanteni sana kwa nyinyi kusikiliza kipindi changu hichi cha leo, na kuna surprise show ambayo itakayofanyika mwezi wa 5 tariki 31.
Yeah. Yeah.
Kwa siku hiyo tutakutana, kwa sababu kuna vitu vizuri sana ambavyo vinaandaliwa siku hiyo. Yes, kwa washabiki zangu, hiyo tu ndo taarifa ambayo nataka kuwapa, na asanteni.
Ya, vizuri sana. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani, ulikuwa nasi tangu mwanzo na hivi tunafika katika kipindi. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye TV letu ili kupata vitu vizuri. Ya unyama mwingi sana.
Abedi TV.